Nashukuru Baba Mchungaji kwa kubeba hili kwa ukaribu sana. Nimegundua kwamba ulilibeba kwa ukaribu sana kwa sababu ya ile message niliyopokea jana hapa. Nimedai mkanda wa video, sikuwa na pa kuandika. Nilibarikiwa sana sana, mafundisho mazuri yaliyojaa baraka na uwepo wa Mungu.
Amen.
Kwa kweli hata kama mshirika uliyekuwepo jana ukuandika ile mahubiri, omba kwa aliyeandika akusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mna mchungaji mzuri sana.
Amen.
Sio rahisi kujua mkiwa naye hivi, lakini wale tunaofika wageni hapa tunasema angekuwa Mbeya, angekuwa namba 1, angekomba washirika wetu. Sasa afadhali uko Dar es Salaam huku bwana, endelea huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tunashukuru sana kanisa kwa ushirikiano mzuri. Nimegundua kwamba harusi ya jana umewezesha kwa asilimia 95.
Amen.
Kwa sababu niliona kamati ile, wale wanakamati wote ni washirika wa hapa kanisani.
Amen.
Kwa kweli nilibarikiwa sana katika hilo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sisi tangu tumefika tuko salama. Tunashukuru sana kwa kutuhifadhi, tunashukuru sana kwa kutupokea. Madhaifu muyaache tu, lakini yale mazuri naona hayo ndio ya kuyachukua. Ndio kanuni yetu tuliyookoka. Kwa sababu hiyo basi niombe na mama pia labda pengine.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa aliyetufikisha mahali hapa, tulifika salama. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa yale ambayo mmeweza kuyatenda kwetu, mmetupokea vizuri. Kwa kweli tumemwona Bwana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumependa kujifunza mambo mengi mazuri. Mungu awabariki sana wenyeji wetu. Pia Mungu awabariki. Tunashukuru kwa ukarimu wenu. Mungu awabariki sana. Poleni na shughuli ya jana, poleni na kuzunguka na uchovu wote. Kwa kweli mimi naishiwa hata kauli ya kusema. Ni mengi mazuri ambayo nimejifunza kupitia kwenu. Namshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha, kutusaidia shughuli ya jana ambayo ilikuwa ikifanyika. Mumeonyesha umoja na ushirikiano wa hali ya juu sana. Tumejisikia kama tuko.